The government of Kenya advises Kenyans in China not on essential business travel to consider returning home.
Akitoa tamko hilo, waziri wa afya nchini Kenya Sicily Kariuki ameongeza kuwa Wakenya wote walioko nchini China ambako virusi vya homa kali ya korona viliripotiwa kwa mara ya kwanza wako salama na hawajaambukizwa na virusi hivyo. Bi Kariuki amesema pia Kenya haijathibitisha kuwepo kwa virusi hivyo humu nchini. Hii ni kufuatia vipimo vilivyofanyiwa mwanafunzi humu nchini kuonyesha kuwa dalili alizoonyesha baada ya kuingia humu nchini kutoka Guangzhou hazikuwa zile za korona.
Kishie Wakenya ya kwamba tumeendelea kwa mazungumzo ya kila siku, serikali ya Kenya pamoja na serikali ya China kupitia ubalozi wa China hapa Nairobi. Ile information ama habari tungetaka watupatie kuhusu wale wateja ambao wanasubiri ama wanaishi hapa kutoka nchi kwao, wametupatia kwa kila siku. Pahali wanafanya kazi wametupatia zile pia, na tumeenda kwengine pahali wanafanya kazi.
Waziri anasema kuwa wizara yake imefanyia vipimo watu 7 tofauti humu nchini na matokeo yake yameonyesha kwamba hawajaambukizwa na virusi hivyo vya korona, hivyo kuondoa hofu miongoni mwa Wakenya na kuongeza kuwa serikali pia imeagiza vifaa vya kisasa vitakavyosaidia katika shughuli ya kufanyia uchunguzi wageni pamoja na Wakenya wanaoingia humu nchini.
Arrangements are underway to have test kits in country for faster investigation. Number 3, screening is mandatory and is ongoing in all points of entry to minimize the risk of importation of the virus from the affected countries.
Hata hivyo, katibu mkuu katika wizara ya mambo ya nje amesifia ushirikiano wa China akisema kuwa raia wa Kenya walioko nchini China wameshughulikiwa nchini humo na wako salama.
We have seen a situation where Kenyans are being taken care of, are being reached out to, and are being facilitated by the government of China and the people of China in ways in which show that the government of China and the people of China have a lot of respect for our people.
Kufikia sasa ni watu 31,431 ambao wameripotiwa kuwa na maambukizi ya virusi hivyo vya homa kali ya korona, huku visa vya watu 638 vikiripotiwa kote ulimwenguni kufikia hii leo mapema. Kutoka jijini Nairobi nchini Kenya, Dennis Chisaka, EATV saa 1.